Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baada ya tetesi za HAJI_MANARA kuachika, yeye pamoja na mke wake kuachana, of course leo HAJI_MANARA amekuja live kuweza kutupa taarifa ambazo zinajitosheleza ya kuwa yeye na mke wake iko vipi, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi mitandaoni. Of course, na hii ndo kauli ambayo HAJI_MANARA anayo kwa ajili
Yes.
Wengi wanauliza, wanasema kuna habari zinasambaa kwamba umeachana na mke wako, mmepeana talaka.
yako.
Hiyo habari ina ukweli wowote?
That's not true.
It is not true.
It's not true at all. Sijamwacha. Unajua ndio hiyo kwa nini huwa nasema sipendi kuzungumza maisha yangu binafsi. Na ndo adhabu wakati mwingine za kuwa maarufu. Hata kama ikitokea misunderstanding yoyote ile ya kifamilia, basi ikivuja katika uongo inachukuliwa. Kwa hiyo it's not true. Niko na mke wangu, sijampa talaka, tujaachana, na sidhani kama ninao mpango wa kumwacha mke wangu.
Na
Labda wahanga wangu wangetamani iwe hivyo kwao iwe sorry, lakini right now sijamwacha mke wangu, sidhani kama nitamwacha.
very nice. Kwa uko naye mpaka sasa hivi?
Yes, of course, hatuko tuna mahusiano ambayo yali shake kipindi kifupi kidogo ambayo ni kawaida. Sasa bahati mbaya sijui ilitokea wapi ikavuja, kwa hiyo ikasemekana nimemwacha, na uzuri wanaozungumza ni wale wale, na kuna kundi la watu ambalo limeundwa na lipo linalipwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana destroy maisha yangu, wananichafua. Kwa hiyo hawa mimi hawanipi tabu, kwa hiyo waache waendelee. Na hata ikitokea kwa mfano ningemwacha, it's not story kwangu mimi, kwa sababu mimi Muislamu, hata sio kwa Muislamu, kuacha ipo tu. Ingetokea hivyo wala it's not problem, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Sitakuwa wa kwanza wala sitakuwa wa mwisho, yani ni vitu vya kawaida. Nani ambaye hajaachwa katika familia zetu wote sisi? Kuna ndoa zishavunjika. Hakuna familia ya Kiafrika au ya Tanzania utasema haijawahi kutokea ndoa kuvunjika. Sasa utashangaa inafanywa kama big story kwamba kama vile nimeua au kama vile huyo mke wangu ameniua, na vitu vya kawaida tu. Maisha ya kuachana ni vitu vya kawaida tu, obviously vitaendelea kuwepo, dunia hii ipo, lakini the way inavyozungumza ni kama vile watu wanahamisha ajenda ya mpira, ajenda ya kazi, wanafanya ajenda ya maisha yangu binafsi, ambayo hiyo ndio kitu kinacho haribu.
Okay. Mahusiano.
Ni kwamba unaona kuna genge limeundwa, lipo na lina kazi hiyo. Bahati mbaya mimi hawaniwezi. Unajua mimi Diva, mimi sishtushwi na mitandao. Yaani wewe andika utakachoandika, tukana utakavyotukana, sema utakachosema, sababu mimi ni bingwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukisema kwanza mimi sikujibu. Sasa wewe unaona kila siku wananitukana, wanasema, wanadhani mimi nawajibu, sina waangalia. Mimi nafanya mpira tu kama leisure.
Kabisa.
Ni kazi lakini nafanya leisure, natania tu watani zangu. That's ndio life yangu. Lakini wengine kwa mpira ni vita, ni uadui, ni ushamba, na wengi kwa sababu wengi ni washamba, washamba wamekuja kutoka Manyingigwa huko, kwa hiyo wache wafanye, tunaangalia tu. Yeah.
Ilikuwaje wakati unakutana na mke wako na ikafikia stage ya kuona ni mwanamke anayestahili kuwa mke? Ni vitu gani uliangalia hasa ukaona hivi anavyo na I think anafaa kuwa mke wangu?
Mimi ni aina ya mwanamume kidogo niko tofauti. Ilipokuja swala la ndoa sikusema na vigezo nimeviweka. Nilisema natafuta mwanamke ambaye sheria itaniruhusu nimuoe, msichana mrembo, na nikawaambia rafiki zangu na jamaa zangu nitafutieni mke. Yaani mimi mke wangu nimemuona, kwa maana ya kuonana, tumuonana wakati wa maandalizi ya harusi.
Ulikuwa hujawahi kuonana naye before?
Yes, na kuanza yani kuwa mke wangu rasmi ni siku ya ndoa. Mimi ni unajua katika mambo ya haki nafuata haki. Sheria inataka hivyo na mimi nimesimama kwenye sheria. Sikuchukua girlfriend wangu nikasema nikamuoa, hapana. Nilipata bahati nikapewa mke ambaye nilivyo Nilitumiwa picha nikaridhika naye, na nilivyozungumza naye nikaona nafaa kwa mke wangu.
Mm.
Ndio vigezo ambavyo nilijiwekea mwenyewe. Sikuweka vigezo vya awe mrefu, awe ana mashape kubwa, awe na dimples. No, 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 no. That's kwangu mimi nafuata misingi ya sheria ya imani inavyonituma. Kwa hiyo nilichagua, na always nafanya hivyo katika swala la mke, huwa sitaki kwa sababu unajua naamini, mimi naamini
Mm.
si kwamba ukiwa girlfriend wako hafai kuwa mkeo baadaye, lakini niliona kwamba nimekaa muda mrefu bila mke,
Mm.
unazunguka tu kulia kushoto kulia kushoto, wanawake warembo hapo always. Nikasema hebu ngoja nitafute mke sasa, nitakuoa. Basi nikamwambia rafiki zangu, bahati nzuri nilipata bahati, mke ambaye alinichagulia ni dada wa mke wangu. Kwa hiyo kwangu ilikuwa, unajua, kwa mfano wewe Diva hapo unaambia bana, nina mdogo wangu bwana, tukamuoa.
Mm. Mm.
Si hiyo ni heshima. Kwa hiyo kwangu ni heshima kubwa, na pengine hata kama inapotokea tatizo lolote kwenye ndoa huwa naijali sana hiyo heshima niliyopewa.
Mm.
Heshima hiyo ni kubwa, na ni mtu ambaye alikuwa rafiki yangu, of course ni rafiki yangu mpaka leo.
Mm.
Kwa hiyo kunipa ile heshima ya kwamba nimuoe mdogo wake, kwamba ameniamini, amenithamini na nilimuoa, na alhamdulillah.
Mm.
Zipo changamoto kwenye ndoa nyingine kubwa za ambazo zinatokea katika ndoa zote zile, sio yangu tu.
Mm. Mm.
Kama mwanamume unaziface, unapambana nazo,
Mm.
zinakwenda kutatuliwa kadri inavyowezekana. Zinazoshindikana basi zinaachwa, nyingine lakini kwangu mimi naona ndio maisha yenyewe ya ndoa, na hasa ndoa za Kiafrika. Ndoa za Kiafrika zimejaa challenges nyingi, nyingine zinatokana na misukumo ya baadhi ya members tofauti tofauti nje ya familia, nyingine kutokana na hulka.
Mm.
Unajua nayo challenge moja ya wanawake ambao hamkuwa marafiki au mwanamume hakuwa rafiki yake, challenge yake kubwa, tabia zenu mnaanza kuzitekeleza mkiwa tayari ndani ya ndoa.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine ni challenge kubwa sana kwenye ndoa kwamba
Mm. Kwa hiyo ina maana before ndoa watu wanaigiza tabia, after ndoa wanaanza kuonyesha true color.
no. Nazungumzia kwa sisi ambao, kwa mfano mimi huwezi kusema nilikuwa namjua mke wangu, nimemjua ndani ya ndoa, na yeye hawezi kusema alikuwa ananijua.
Mm. Mm. Mm.
Aha, jana nijua tu labda kwa kuniona mimi namjua kwa kumuona, lakini ile kujuana tabia zetu tumejuana ndani ya ndoa.
Mm. Mmejuana ndani ya ndoa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nina imani ya kwamba umemsikiliza Haji_Manara mwanzo hadi mwisho na vile ambavyo amevizungumza pia.